Kwenye mahusiano lazima kuwe na masikilizano, lazima mmoja ashuke kumsikiliza mwenzie.
Mm.
Narudia, ukiona mpenzi wako hakuelewi,
Mm.
emshuka, msogeze kimahaba, utagundua tatizo ni nini.
Mm.
Lakini ukitumia hasira huwezi kujua, kwa sababu kila kitu kinachofanyika, mwanaume akitoka nje anakuwa na sababu, mwanamke akitoka nje anakuwa na sababu, lakini mmoja anatakiwa ashuke, amsome mwenzie, utagundua tu mwenza wako ana tatizo gani.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Lakini watu wengi tunapenda kuishi kwenye mapenzi kwa kutumia nguvu, matusi, majigambo, mtu anafoka, mwingine akishajiona ni mzuri.
Mm.
Na wanaume siku hizi usiombe sasa ndo na hiyo six pack sijui basi ndo anavimba hatari.
We, alafu kwenye maisha mi nawambiaga watu, siringie uzuri, ringia bahati hata. Unajua unaweza ukawa na sura nzuri alafu bahati huna, nyota huna, alafu mtu ana sura ya kawaida, yani maisha kama yote. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi sura zisikudanganye. Una watu wazuri lakini ndo hivyo. Mwenyewe Zuchu anakwambia Rijojo mbe. You see, so uzuri sio kila kitu.
Uzuri, mimi nafikiri uzuri ni bahati.
Mm.
Kwa sababu hata mimi watu wengi nikiwaambia nimeolewa wanashangaa. Unajua walishakariri kwamba mwanamke akiwa mweusi anakuwa ni mbaya.
Eh, kweli.
Kuna watu wanasema udada Habiba Cholage anajishaua na weusi wake angekuwa ni mzuri, lakini ndio hivyo. Na mume nipo kwenye ndoa zaidi ya miaka 7. Umeona?
Na umefanyaje hadi ndoa yako kudumu? Swali la mwisho hilo.
Mimi nakuwa tu ni mvumilivu.
Mm.
Najishusha. Yaani nikihisi mume wangu kama kuna katabia fulani hivi anakafanya, basi nakuwa mjinga. Yaani nakuwa kama mtoto mdogo.
Mm.
Namvuta. Mwanaume ukimvuta mbona anajaa tu.
Unamvutaje sasa?
Si ndio hivyo unajifanya mjinga, akilala nje unampokea baby.
Unaamini kwenye ushirikina ili kulinda mapenzi?
Ah, siamini.
Mm.
Siamini kwa sababu Diva, hata itokee wewe kuna mtu unampenda, kama mloge uone kama utampata.
Me, I don't do shirki. Yaani shirki sifanyi kabisa.
Lovey dovey.